Esther.
Leo nimekuja kumshuhudia Mungu na pia kumshukuru Mungu.
Ehe. Ndio.
Baba, yani unabii wangu umetimia.
Eh. Unabii umetimia. Tuanzie kwenye unabii. Ehe.
Yaani baba, mwaka jana kama kwenye mwezi wa pili si wa tatu.
Mwaka jana mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Ehe.
Sikumbuki ni mwezi wa ngapi, lakini ni miezi hiyo alinitabiria.
Eh.
Ili yani ukaona zaidi ingawa sikuelewe, kika unaongea ukasema naona gorofa, naona gorofa.
Ehe.
Katikati kuna kinjia.
Eh.
Alafu kwa mbele naona kuna kibarabara.
Eh.
Alafu kwa pembeni, yani nakumbuka baba.
Ehe.
Alafu kwa pembeni naona kama kuna mti. Sasa mimi nikaa sielewi baba.
Kuna gorofa, kuna gorofa, kuna alafu kuna kinjia.
Kuna kibarabara alafu kwa mbele yake kuna kinjia. Alafu kwa hapa naona kama kuna mti.
Kuna mti, ehe.
Nikawa sasa sielewi, nikawa nasikiliza lakini sielewi ile inamaanisha nini.
Ehe.
Basi ni mwaka jana hiyo.
Eh.
Sasa vile nilimwambia nitapata kazi kupitia rafiki yangu, nikawa naanza kuwaza rafiki yangu gani? Nikawa nawaza marafiki zangu. Lakini ikawa
Yaani hapo kama naona watu nikiwatabiria rafiki zako unaanza kutuma message mambo ya siku nyingi. Ehe.
aisee. Basi ikapita.
Mm. Eh?
Haikupita kama mwezi, kazini nilikuwa wanafanya mwanzo, nilikutana na mdada.
Eh. Eh. Ehe, kazini hapo. Ukakuta
Yule mdada alikuja kama mteja tu, nikamhudumia.
kama eh.
Sasa nilipomhudumia, baadaye akachukua namba yangu na mimi nikabaki na namba yake.
Mkabadilishana namba. Ndio.
Yaani baba hakuwa rafiki yangu, yani kama yani sijui nisemeje.
Mm.
Yaani tukawa tunaambiana tu siku anatafuta tu mambo safi hivyo.
Mm.
Baadaye tena akaja nikamfanyia kazi yake nyingine. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana. Badala hapo haikupita kama miezi miwili. Akanambia nimependa kazi zako unavyozifanya, yani siku ile umekuja umenifanyia kazi yangu vizuri, yani sikutegemea. Kwa hiyo na dada yangu anataka kufungua kampuni.
Neno la kinabii.
Umeona? Dada yangu anataka kufungua kampuni.
Ehe. Mm.
Akasema kwa hiyo nafikiri nitakutafuta ikifikia huo muda.
Mm. Mm.
Basi yani alivyoniambia vile, kwa pale akili haikuja.
Mm.
Lakini sasa kadri nilivyoendelea kuomba, akawa ananitafuta, tunaongea, tumefikia hapa, tumefikia. Ndio nikaja sasa kukumbuka, baba alinitabiria kanisani.
Mm.
Aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema ehe. Basi tukaenda tukaenda mpaka mwezi wa 7 mwaka jana.
Mm.
Akaniambia sasa hivi tunakaribia kufungua kampuni, tumeshapata eneo.
Mhm.
Wapi? Kwanza aliniambia makumbusho.
Mm.
Kumbusho mwanzoni.
Mwanzoni akakwambia makumbusho.
Mwanzoni aliniambia makumbusho, lakini baadaye akaniambia hamna, tumepata eneo lingine ni posta.
Ehe. Eneo lingine ni posta.
Ni posta.
Nakumbuka nilikwambia hivi, si mbali unapofanyia kazi.
Sasa lile eneo pale. Yes baba.
Nilikwambia si mbali unapofanyia kazi.
Ndio.
Kama nakumbuka.
Sasa lile eneo la posta pale ndio lilifanya nikumbuke yale maneno alikuwa ananiambia, naona gorofa, naona gorofa.
Eh. Eh.
Naona kinjia katikati, naona kibarabara, naona pembeni kuna mti.
Eh. Eh. Eh.
Alivyonielekeza akaniambia eneo fulani pale posta mpya hapa kuna ile Azikiwe CRDB, alafu kwa hapa mbele kuna ile jengo la Phoenix House.
Eh.
Sasa ile gorofa Phoenix House kuna ile Benjamin Tower, kuna kibarabara kimetokea ule mtaa wa Jamhuri, alafu kuna kile barabara Kivukoni, alafu pale kwa jamani kuna ile gorofa Phoenix House.
Ngoja ngoja. Nisemaje? Ehe, ndio ile la hapa. Alafu ndio la hapa.
Alafu kuna ile Benjamin Tower.
Alafu
Alafu katikati kuna kibarabara ule mtaa wa Jamhuri ambao umetokea Mnazi umekata unakutana na mtaa ule mwingine.
hicho kibarabara. Ehe, alafu
Ule. Alafu kuna ile barabara ya Kivukoni ya magari makubwa.
ile ya mbele. Ehe. Ehe.
Alafu kwa hapa pembeni ya barabara ile kuna yani miti, tuseme kuna miti, tuseme kuna mti lakini ipo pale miti.
Eh. Yeah.
Sasa ndio yani alivyoniambia pale sasa ndio ile akili ikaja sasa. Baba sasa sasa nikaja yani lakini sasa narudi, baba alisema hivi. Alisema hivi. Alisema kuna kibarabara. Alisema kuna kibarabara kwa mbele. Alisema kuna mti. Aise.
Yee! If your God is dead, come and try mine.
Nilimpigia simu baba. Nilimpigia simu baba nikamwambia, baba.
Kuna
Baba ule unabii umetimia.
usinipigie simu, niko hapa, niambie kabisa.
Baba ule unabii umetimia.
Mnyama.
Akaniambia, nikamwambia ndio hivyo baba.
Eh.
Basi akaniambia mwanangu tuendelee kuomba.
Eh.
Nikaendelea kuomba, yani kama ikawa kama vile hali fulani ya kimya.
Eh.
Yaani badala ya unabii kutokea ni vitu tena kabisa hapa vinaenda sasa ni hivyo. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 wa 8.
Mwaka jana hiyo mwezi wa 7 wa 8. Eh.
Ikaenda yani ile hali ikawa kimya. Wale watu tena hawanipigii simu.
Mm.
Yaani wananiletea tu kazi zao nazifanya pale nilipokuwa nafanyia mwanzo, lakini yani hamna tuandikie barua hii naandikia natumia, tufanyie hiki nawafanyia, lakini ile habari ya kazi tena haizungumziwi.
Umeona? Baba sikumwambia kiukweli, niliendelea tu kuomba kwa sababu baba anasemaga unabii unapotoka. Yaani ule unabii unabebwa kwa maombi.
Ramando kosa.
Unabii unabebwa kwa maombi.
That's why it happened. That's why it happened. When I prophesy upon your life, you have to keep on praying. Amen. Pray it. Itakuja itokee. Naweza nikatabiri, ila ukiacha kuomba usisubiri kutokea hicho kitu. Unatakiwa ufanye nini?
Uombe.
Weke imani, uombe. Unabii unashikiliwa na maombi.
Omba, nikaomba, ikafika mwaka jana. Nakumbuka mwaka jana ile mwezi wa 11 nilikutafuta. Nikakwambia baba, sasa hivi ndio wameniambia Jumatatu nikaanze kazi. Mpaka nikakushirikisha, nikakwambia wameniambia wataandaa mkataba. Unakumbuka baba?
Nimekumbuka.
Tunakumbuka baba kilichotokea pale? Ikawa tena kimya.
Kimya. Kuna namna shetani anajaribu kupambana,
Yaani mtu amekwambia Jumatatu unakuja kuanza kazi. Lakini Jumatatu ile anakwambia Jumatano. Jumatano nayo kimya. Mwaka jana mwezi wa 11.
Kimya.
Mungu ambariki sana baba na Mungu aendelee kumtunza. Kwa sababu gani?
Amen.
Kupitia mafundisho ya baba. Baba kila siku anasema jamani, muwe mnaomba. Yaani kweli kwa ile miezi badala ile nchi kunyamaza kimya, nilistop kiukweli.
Kacha.
Lakini kadri ninavyokuja kanisani baba anachofundisha, yani mimi kila siku nasikia muombe, muombe, mjifunze kuomba, mjifunze kuomba wenyewe. Hata ile neno unasema unabii unabebwa kwa maombi. Ombeni. Sawa, mimi nawatabiria. Kuna vitu vingine vimeshikiliwa huko, lakini nyinyi mkijifunza kuomba vitakuja kwenye maisha yenu. Ni kweli baba, kadri nilivyokuja kanisani, badala ilivyokuwa tena mwaka ulivyogeuka ikaja 2023, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba mpaka nakumbuka Jumapili moja, ilikuwa Jumapili ya ulitufundisha tukaomba maombi fulani, ukasema kuna vitu vimeshikiliwa, yani vitu vimeshajibiwa, lakini ukafundisha na lile somo la nani yule aliomba Danieli, maombi sio yakafungwa huko kwenye anga. Ukasema leo tutaomba. Yani ile ndio Jumapili ya mwisho ambayo ndio niliomba sana kuhusu hilo jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli, yani story ndio imekuwa hivyo. Namshukuru Mungu. Baba, ile Jumapili ya juzi, yani Jumapili tuseme ya tatu kabla ya kufika leo, nilipotoka kwenye ibada, ndio yule dada akanipigia simu. Akanipigia simu akanambia, "Halo, za siku. Oh, nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo kesho unaweza kuja kuanza kazi." Nikamwambia sawa. Ndio vile baba Jumatatu ile nikakutafuta, nikakuambia baba kusema ilikuwa hivi na hivi mpaka hapa. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu unabii wangu umetimia, namshukuru Mungu nilikuwa naomba mimi nitaka kazi, yani nibadilishe yale mazingira. Namshukuru Mungu unabii umetimia. Alafu kingine ambacho nataka niseme, baba kama amekutolea unabii, hata kama hujatimia usiache kuomba. Yaani usiache kuomba. Haijalishi huo unabii umetabiriwa lini, umetabiriwa sijui lini. Mimi tokea mwaka jana, yaani sasa hivi ni mwaka sasa hivi.
Waambie. Mwezi wa pili. Mwaka na miezi.
Mwaka na miezi. Lakini namshukuru Mungu unabii, yani unabii lazima utokee. Unabii wote ambao amekutabiria baba, haijalishi ikoje. Yaani amekwambia mwanangu si utakuwa na hivi na hivi na hivi. Mimi wa kwangu jamani namshukuru Mungu umetimia.
Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I prophesy? Can I prophesy? Mungu atimize na wewe unabii wako. Unabii wako utokee kwa haraka. Unabii wako usichelewe. Unabii wako utokee kwa haraka. Unabii wako usichelewe. Katika jina la Yesu.